Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nakuletea klipu na thubutu kusema kwamba klipu hii ni klipu okovu, inaweza kuokoa maisha yako na maisha ya kila atakayeipata insha Allahu taala, kwa uwezo wa Allah mtukufu aliyetukuka. Tunajua kwamba virusi wa korona, virusi yote yule ana njia tatu za kupenya katika mwili wa binadamu: macho, pua na mdomo. Leo tunazungumzia virusi wa korona, ndugu zangu Waislamu. Labda mtu anaweza kuwa ameambukizwa kupitia macho. Unajua macho yanapambana yenyewe na virusi yote ile kwa kutoa machozi. Haya machozi yanaweza kumaliza virusi, lakini pia virusi huyu anakimbia kupitia wapi? Kupitia pua. Akifika puani hapa, jitahidi sana uwe ni mzoefu kuanzia leo kuwa unakosha pua yako kila masaa manne. Kila masaa manne hakikisha unakosha pua yako maji ambayo ni ya motomoto au ya fukuto. Sisi Waislamu tuna hadhi, tuna bahati kubwa ya kwamba tunasali sala tano na kabla kila sala tunatawadha udhu wa sala. Katika miongoni wa harakati za udhu ni kutawadha pua. Hii ni tosha, lakini pia na kusihi maji hayo ambayo unatawadhia kuanzia leo katika wakati huu mgumu yawe ni ya moto au ya fukuto fukuto, unakoshea pua yako na uwe kila masaa manne unafanya hivyo. Sisi Waislamu tuna sala tano. Baina ya kila sala utakuta kuna masaa manne, isipokuwa baina ya alfajiri na dhuhuri. Hapo ukisali duha umeliweza, lakini kuanzia baada ya sala al-ishai mpaka alfajiri wakati ni mrefu, uwe ni mzoefu vile vile. Baada ya kila masaa fulani unakosha pua yako, hata kama ukiamka kusali qiyamul layl, khairun wa baraka. Kwa hivyo tutamweza virusi wa corona bado yupo puani, lakini pia akiwa tayari ameshahama yupo kooni, ukaanza kuhisi labda kuna maumivu au kumekaukiwa sana na koho, labda kama unakatwakatwa na wembe katika koho, sauti yako imebadilika, hapa nataka upambane naye kabla hajafika katika mapafu. Kwani akifika katika mapafu ni hatari kubwa iliyoje. Hawa wanaokufa wengi wao waliweza coronavirus au virusi wa corona aliweza kufika katika mapafu yao. Akifika kooni na kusihi, kwanza kabisa uwe ni mzoefu wa kusukutua kwa maji ya moto. Hilo la kwanza. La pili, tumia mouthwash, gargle ambayo inajulikana. Kama itakuwa upati hayo, maji ya chumvi, maji ya moto ya chumvi. Kama uwezi hilo, maji ya moto na tangawizi na ndimu, huwa unakunywa huku unasukutua. Ama leo nitakupa dawa nzuri kabisa ambayo itakusaidia kusafisha koho na vile vile kuweza kumaliza coronavirus ambaye atakuwa katika koho lako. Mchanganyiko wa chai, fanya chai ya yenye mchanganyiko wa tangawizi, pilipili manga na binzari au manjano au kurkum, alafu ndimu na asali. Narudia tena, tangawizi, pilipili manga, asali, ndimu na binzari au manjano. Kwanza kabisa chemsha maji ya tangawizi kama chai vile, tangawizi iwe paka maji yanakuwa ya njano, alafu tia ndimu, tia vile vile manjano au binzari au kurkum kama unavyoita, alafu baada hapo tia ndimu. Mwisho kabisa, wakati ndio unaipa utamu, iitilie asali, alafu unywa ikiwa ya moto, utasafisha vizuri koo lako. Lakini Waswahili wanasema ziba ufa, ziba ufa, la sivyo utajenga ukuta. Na wewe ziba ufa kwa kumpambana na coronavirus kabla hajafika katika mapafu yako. Mwenyezi Mungu akukinge na akulinde. Klipu hii naomba ifikie walimwengu wote, kama ni Waislamu au sio Waislamu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaokoe binadamu na janga hili na liwe sababu. Lakini pia nasaha yangu ndugu zangu Waislamu, mwisho turudi kwa Allah na Allah ataliondoa, litapita kama upepo. Mkono kwa mkono hadi peponi.